Pengine hujafanya maamuzi ya kuanza kutumia DhubSME.com kwa biashara yako na inaeleweka. Pengine hujapata sababu murwa ya kuanza kuitumia. Personally, naweza kupea sababu zaidi ya 100 mbona unahitaji DhubSME.com kwa biashara yako, lakini hizo ni sababu zangu. Ni kama mzazi akuambie umuhimu wa kuwa na watoto. Hizo zote zenye atakupa ni sababu zake za kupata watoto. At a personal level, pia unahitaji kuwa na sababu za kufanya jambo fulani. Mbona unahitaji watoto? Mbona utumie DhubSME.com kwa biashara yako? So hili ni wazo langu. Enda kwa DhubSME.com ufungue akaunti yako murwa. Ukishafanya hivyo, ongeza bidhaa zako ili upate the first hand experience ya kutumia the platform. Zipitie, zinukue, jaribu ku identify a few things zenye una feel like zinaweza kusaidia kwa biashara yako, because kuna mingi. Ukipata mahali penye hatujafika bei, tunaelewa. Just tell us, tuambie hapa, hapana, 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 you need to do it differently. Mimi nahitaji hili, sihitaji hili mwanangu. Na sisi tutaskiza. We will find a way ya kuget what you need onto the platform, because our goal is not to make a platform for ourselves. It's to make a platform that meets your needs. But pia ukituambia kwamba hapa hatujafika bei, tuambie ni wapi umebambika nako, ili pia to ensure kwamba hiyo experience hatuiharibu for you and for other business owners out there. Kuna jambo moja tunajua, kupata mtoto si kazi, kazi ni kulea mtoto. Na sisi at DhubSME.com tuna come in kuensure kwamba kazi ya kulea pia ni rahisi kama kazi ya kupata mtoto. Na kwa wale ambao hawajaelewa, tunakusaidia kulea biashara yako. Kazi ya kulea mtoto mwenyewe tunakuachia mwanangu.